Mchezo ulikuwa mzuri kwetu sisi kwa sababu tumecheza ugenini na tumecheza dhidi ya timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri, kila mtu anafahamu, na hata mipango yao mizuri, wamecheza vizuri. Ni timu ambayo imetusumbua kuliko timu zote ambazo tumecheza nazo. Kusema kweli, game ilikuwa ngumu kwetu. Simba wana timu nzuri, wanacheza vizuri, wana mpango mzuri, na sisi kwetu kupata pointi moja ya ugenini, alhamdulillah, tunashukuru.
Swali kwa coach.
Mwalimu, kitu gani special ambacho umekisoma kwa Simba mpaka leo umepata clean sheet, umepata alama na msimu umeendelea kuwa unbeaten kwa upande wa Prisons?
Ya, sisi tuna nidhamu ya kuzuia, tunaweza kuzuia vizuri na tunaweza kufanya fast break attack, tunaweza kufanya counter attack. Na kama ukiangalia first half tumetengeneza tatu, second half tumetengeneza mbili, lakini kwa bahati mbaya tumekosa, sio? Lakini hata hivyo tumepata wakati mgumu, tumecheza na timu ngumu, timu nzuri.
Swali lingine?
Mwalimu, ulionekana muda mrefu sana kuongea na waamuzi kuashiria kama kuna kitu ulikuwa hukipendi zaidi. Lakini swala la pili, wachezaji wako walikuwa wanacheza mpira wa nguvu sana, ilikuwa ni moja ya mbinu kupata matokeo chanya kwa Simba. Lakini la tatu, walikuwa wanajiangusha kipindi tangu kilipoanza kipindi cha pili, mlikuwa mnatumia muda mwingi sana wachezaji wako kujiangusha. Ilikuwa pia ni miongoni mwa kupata hata pointi moja leo.
Labda kama kuna utelezi, lakini kulikuwa hatujiangushi, kwa tunacheza mpira. That's first. Second, football is a manly game. Lazima ucheze kama mwanamume, uingie tough, ni contact, si ndio? Kwa hiyo huwezi kucheza tu umeregea regea, haiwezekani. Kingine ni kwamba tumecheza na timu nzuri, tumecheza na timu yenye uwezo, si ndio? Naona tumecheza na timu yenye uwezo, wenye mpango mzuri, wana vijana wazuri. Ukiangalia timu ambayo tumecheza nayo ina wachezaji saba wa timu ya taifa, sisi tuna mchezaji mmoja wa timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona ubora ulivyo, sio? Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo tunapaswa kuchukua tahadhari zaidi, tusijiachie ili tuweze kucheza. Kwa hiyo nidhamu yetu ya kuzuia ilikuwa nzuri sana na imetusaidia. Pointi moja kwetu sisi kwa game kama hii sio mbaya.
It was a match between two teams with two completely different styles. A team who's trying to play football, Simba, and a team who is thinking to defend and to use counter-attack. They did that very well, very well. I think from since I'm in Tanzania, it's I think the team with the most organized. But after it's a play style, waiting, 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 and after to try to play counter-attack. So I'm not surprised that this team is unbeaten. I told you that before. They made a lot of draw because they don't give up. They fight, they fight, they fight. So I'm not surprised. And you see, we try to go on the right, we try to go on the left. We made some substitution. We were not able to score. It's like that. It's like that. So, this kind of game, you push, you push, you push, and sometimes you are punished. They score, they score. But we kept the draw. And I repeat, it's two different style. It's not our style, but me, I respect. So congrats to
Prison.
Prison, sorry, yes, for this point.
Maswali kwa coach.
Coach, do you think to meet John Raphael Bocco and Welka Henrique da Silva is a cause to lose this match?
My friend, you want to talk about Okwi as well, about Salamba, about who are not there? Players are not there. Of course, I said to you since weeks and weeks that we need one more striker. Now, John Bocco will be injured, I think, for a long time. Da Silva is not fit. So I have to play with only striker. It's Meddie Kagere. And Meddie is playing all the game. So, of course, it affects our play style because we can only play with one striker. The only one who was supposed also to be a good substitution was Miraji, but Miraji is injured as well. So maybe I will see you tomorrow at the training. You could make the job and we'll see.